Tobias Chanji anaifuatilia taarifa ile kwa kina kutujuza mengi zaidi kutoka Mombasa. Tuvuke boda kidogo. Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amewaapisha mawaziri 21 na manaibu mawaziri 23 wanaounda serikali ya awamu ya tano katika hafla iliyofanywa hapo jana mjini Dodoma yalipo makao makuu ya taifa hilo. Rais Magufuli anawaapisha mawaziri hao ili kuunda serikali baada ya kushinda kwa asilimia 84.4 katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Mwanahabari wetu wa ukanda ule Rajab Hassan ana mengi.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Safari ya utawala wa miaka 5 ijayo inaanzia hapa. Kuna sura mpya miongoni mwa mawaziri 21 wanaoapishwa leo. Baadhi yao ni Profesa Kitila Mkumbo wa Ofisi ya Rais na Uwekezaji, Profesa Adolf Mkenda Wizara ya Kilimo, Geoffrey Mwambe Viwanda na Biashara, huku mawaziri ambao wamesalia katika baraza ni pamoja na Profesa Joyce Ndalichako Wizara ya Elimu, Doto Biteko Madini, Jesta Mhagama Ofisi ya Waziri Mkuu na George Simbachawene Wizara Mambo ya Ndani ya Nchi. Hata hivyo, idadi kubwa ya wateule ni vijana.
Wengine waliobakia wote visuruali vimechongwa hivi, ni kuonesha kwamba ni watu wa leo, ni kuonesha kwamba wamechaguliwa vijana wenye nguvu na vijana wenye maarifa ya leo. Kwa hiyo matumaini yetu kwenu kwamba mtakwenda kufanya kazi kileo kwa kasi zaidi kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Hilo ndilo wananchi wanalotutegemea.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyomalizika, imeshuhudiwa kundi kubwa la mawaziri wakifutwa kazi. Daktari John Pombe Magufuli anasisitiza kuwa wembe ni ule ule.
Ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi, kwa sababu tatizo letu lingine tulilonalo, unashindwa kutoa uamuzi kwa sababu hutaki uonekane mbaya, uwe neutral neutral. Sasa sifahamu utafanya uamuzi lini,
Aidha, ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa hili, Rais Magufuli amepunguza adhabu ya kifo iliyokuwa ikiwakabili wafungwa 256 ambao sasa adhabu yao ni kifungo cha maisha.
na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja au mwingine aliua wawili au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili, au mimi nitakayeua 256?
Shughuli ya leo ya uapisho kwa mawaziri na naibu mawaziri unakamilisha serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, kiongozi anayefahamika kwa maamuzi magumu.
Tutakuwa na picha tatu ambayo itawaunganisha waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri.
Rajab Hassan, KTN News, Tanzania.
Tutakuwa na picha nne.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Rajabu Hassan, naomba kupumzika kidogo, lakini kumbuka macho yetu yako Mombasa, ambapo tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta kufika katika kivuko cha Likoni kuzindua lile daraja lile la kuelea la mita 800. Tayari tuna